Ilikuwa vice versa sana kwa Jux kwenye mapokezi yangu mimi, kwa sababu nimekuwa nikiona wasanii wa Bongo Flava ndo wanawashirikisha wasanii wa gospel kwenye inspiration song zako. Wewe ikawaje kakaangu? Kwa tafuta tafuta ukaona mtafute yule kaka anavaga matende mengi, analamba lips hivi, anapiga mchongo mmoja umekaa huko, anakuaga yuko na mama mrembo wake mote mapicha wote. Kwa sababu nafahamu baadhi ya walokole ama walokole wengine ama sijui niwekaje, lakini wale ambao wameokoka wanakuaga wana picha kwamba bwana hao ni secular, ni secular. Ukiungusana nao ni ushetani, ni dhambi. So why ilikuwa ni pick ya Jux and uliwaza nini hivi? Na mapokezi yao pia kwa watu wenye imani.
Unajua sasa uelewa wa kumtafakari Mungu tunatofautiana. Kila mtu ana namna anavyomtafakari Mungu. Na kuna kumtafakari Mungu wengine wanaweka kwa mazoea, kwa wanachokisikia. Kuna mwingine anatambua sisi watu wote ni tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Anatambua sisi hata uwe dini gani, sisi wote ni wa Mungu. Kwa hiyo kwanza Jux ni mtu mmoja poa sana. Jux na unavyomuona mavazi yake na kazi yake na yeye alivyo nyumbani ni watu wawili tofauti. Yes. Yaani ni mtu mmoja ni rafiki mzuri sana, ni mtu mmoja yuko poa sana, ni mtu mmoja anapenda kusaidia wengine, ana ushauri mzuri kikaa naye. Jux mimi anakujaga hata nyumbani kwangu. Yes, anakuja tunapiga story, Jux naenda nyumbani kwake tunasalimiana, sio kazi za muziki. Ni vingine kabisa, anaweza kanishauri, wewe utafanya hivi biashara fulani, ufanye hivi. Hata EP yangu ambayo ile nilitoa. Mimi nilienda nyumbani kwake tunapiga story na Fox, rafiki yangu sana, Fox made it. So nilienda pale bana, tutaka tufanye fanye kazi tofauti tofauti asikilize. So akawepo Juma, nikamwambia oya, hebu sikiliza dude langu nataka kutoa hapo EP, unaionaje? Akasikiliza nyimbo zote akasema, ah, mwanangu je, mimi kama tujai kuwa na kitu na wewe. Hivi mimi nikiimba kwenye gospel vipi? Watakutenga au wataniona kama sifai? Nikamwambia hapana, sisi wote ni wa Mungu ndugu yangu. Tunaweza tukafanya kitu ambacho kikasaidia vijana wengi. So huwezi amini siku ile ile tulivyowaza lile kitu. Tukamuita Sky akapiga gita, Fox akasimama kwenye beat, akaja producer mmoja anaitwa Shaska, tulishambulia ile nyimbo mpaka jioni tulikuwa tumeshaiimba.
Ya success.
Success. Kwa hiyo nikautunga ule wimbo pale, nakumbuka ile chorus, sasa ile chorus ya ile wakina Chino wale.
Kumbe Chino alishiriki bwana kwenye gospel, mbona hamsemi? Vijana mna baraka zenu mbinguni mjue.
Sasa pale tulikuwa wengi, wakina Chino, wale madensa, wakina nani, wakina Papi, sio wakina nani ule wote wanangu wote wale walikuwepo siku ile. Hata nina clip ambazo wapo wanaonekana kabisa tunaimba ile chorus. Tuliipiga ile chorus, wote walikuwepo pale ndo tukaimba. Kwa hiyo ile nyimbo pale ina watu wengi sana mle ndani. Yeah, kwa